اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam alladhi jaa fi kitabika shamsi fi duhaha bi sunnatika al-qamari idha talaha wa man tamassaka bihi ma'asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqal qailina jalla jalaluhu fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ama al-hadithi, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-imanu bid'u sab'una shu'ba afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani tariqi wal haya'u shu'batu min al-iman. Amma ba'd, mabwana ndugu katika iman, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hatimaye baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga yetu na atukubalie ibada zetu zote tulizozifanya katika mwezi mfungo wa Ramadhani. Ama baada ya kumaliza mwezi, sasa tupo katika mwezi wa Shawwal, yani mwezi wa mfungo mosi. Ndani yake Mwenyezi Mungu ametupa tena uhai na hatimaye tupo salama na afya njema. Wapenzi watukufu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwezi wa Ramadhani ulipoingia, ilikuwa sisi maadui zetu mashetani laanatullah wamefungwa minyololo ili tupate wepesi wa ibada, lakini kwa sasa mashetani wamefunguliwa na zile shari zao ni kubwa, na kwa sasa maanake baada ya kufunguliwa wana shari kubwa na wana hasira katika maisha ya kuweza kuwadhuru wanadamu. Ama leo wapenzi watukufu katika imani, tutazungumza shari ya sheitani mmoja ambaye maarufu jinu la ashku, jini mahaba, ambaye yeye anapompata mtu katika kumsibu katika yale anayoyakusudia, basi Mwenyezi Mungu alituambia yufarikuna baina almar'i wa zauji, hutaka kuleta faraka baina ya mtu na mkewe. Lakini si mtu tu na mkewe, bali ile faraka yeye anaileta kuanzia kwa mtu na mkewe, mtu na rafiki yake, mtu na bosi wake, na kwa jamii nzima katika maisha ya watu. Akikupata jini huyu, jinul ashku, jini mahaba, moja katika athari zake basi ni mbaya sana, na utakapoona miongoni mwa hizi dalili unazo, basi ujue tayari umesibiwa au umepatwa na jinul ashku, jini mahaba. Moja katika dalili zake, jini huyu ambaye ni mbaya sana na maisha yake ni baharini. Moja katika athari zake, ukiota wewe upo baharini, basi ujue una jinu la ashku, yani jini mahaba. Ukiota katika maisha yako wewe ukiona unaota unafanya tendo la ndoa, basi ujue wewe tayari umeshasibiwa au umeshapatwa na jini mahaba. Ukiona uhusiano wako baina wewe na mkeo sio mzuri, basi ujue tayari umepatwa na jini huyu, jini mahaba. Ukiona uhusiano wako baina wewe na watu, ama bosi ama watu marafiki, basi uhusiano wako sio mzuri, basi ujue kwamba wewe umeshapatwa na jini huyu, jini mahaba. Lengo nini? Mwenyezi Mungu anasema yufarikuna baina nas, yufarikuna baina almar'i wa zauji, huleta faraka baina ya watu, na hasa akianzia katika maisha ya mtu na mkewe. Ama kwa upande wa mwanamke, akiota yeye katika maisha yake anafanya tendo la ndoa, ujue amepatwa na jini huyu, jini mahaba. Akiona mwanamke amepatwa, amebeba ujauzito, na huyu tayari ameshapatwa na jini mahaba. Akiona katika maisha yake mtu mwanamke ananyonyesha, ujue tayari ana jini mahaba. Akiona mtu mwanamke katika maisha yake katika zile dalili za kupatwa kwamba anazaa au tunasema anajifungua, ujue ana jini mahaba. Atakapoona mtu mwanamke anabeba ujauzito, yani mimba, alafu ule ujauzito unaporomoka, basi ujue tayari jini huyu ameshampata. Ni jini mbaya sana. Pia akishakupata huyu jini mahaba, anakutia nuksi katika sura yako, unaonekana mbele za watu, mbele ya jamii unachukiza, na utakapopanga na mtu jambo lolote la maisha katika yale unayoyakusudia, basi yanakuwa hayawi na hatimaye uvurugika, kwa sababu huyu jini ni mbaya sana, na anakuwa amekusibu na amekuharibia ule uhusiano wako kuwa mzuri pamoja na watu. Wapenzi watukufu katika imani, ama ukiona hizi dalili tulizozitaja, basi ujue tayari wewe una jini mahaba. Nini cha kufanya? Alhamdulillah, jambo la kufanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tukiwa kama ni Waislamu tumepewa mwongozo. Moja katika mwongozo ni sisi kutumia shifaa za kisheria alizotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maelekezo ya dini yanayoambatana na sheria. Kipi? Ni kupitia kitabu cha Qur'ani ambacho Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 17 aya namba 82, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina ila khasara. Na tumetelemsha katika hii Qur'ani ponyo na tiba, na haiwazidishii wasiokuwa waumini isipokuwa ni khasara. Kwa hiyo waumini, Waislamu watazamaji, mtakapokuwa umeitumia Qur'ani katika njia ya shifa, yani dua, basi Mwenyezi Mungu atakukinga na kukuepusha na jini huyu ambaye tumemtaja, na hizi tulizozitaja ni miongoni mwa dalili zake. Ama kwa upande wa watu wanaume, akikupata huyu jini, moja katika kukusibu basi ni mambo mawili. Inawezekana wewe ikawa mambo yako katika utafutaji wa riziki yanavurugika na yanakuwa mazito au magumu. Ama kwa upande wa pili, basi uhusiano wako na watu unakuwa sio mzuri, kwa sababu jini huyu, jinu la ashku, jini mahaba, anakutia nuksi na unaonekana unachukiza katika macho ya watu. Wapenzi watukufu, nini cha kufanya? Cha kufanya ni wewe kututafuta kupitia tiba sahihi kwa kitabu cha Allah na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zile tiba za kisheria katika kituo chetu ambacho ndo hiki Umu Shifa, ambacho Mwenyezi Mungu amejalia kwa muda kipo wazi, hata Ramadhani ilikuwa kinaendelea kufanya kazi mpaka sasa. Ni wewe kututafuta kwa ajili ya kufanyiwa dua na kupewa tiba sahihi na dawa zilizoandaliwa katika utaratibu sahihi, ili uweze kupata shifa na kuondokwa na matatizo haya ambayo tumeyasema kupitia jinul ashiku, jini mahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na atufanyie wepesi kuweza sisi kutafuta tiba sahihi na kuweza kupata shifa, ili Mwenyezi Mungu atuondoshee jini huyu na athari zake katika maisha yetu, ili tuweze kuwa salama kuanzia duniani mpaka akhera, tukakutane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Waumini, inshallah tunawashukuru ndugu watazamaji, na tunasema Mwenyezi Mungu atuwafikishe ili tuweze kutafuta tiba sahihi, ama katika kituo chetu cha Umu Shifa au sehemu yoyote katika sehemu inakopatikana tiba za kisheria. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe na atuwafikishe tuweze kutafuta tiba, na Allah atupe ponyo katika tiba hizi za kisheria. Wabillahi taufik. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.